Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo Online TV. Nakumbusha tu usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kupata update zote za kijanja ambazo zitakuwa zina happen hapa town. E bana, katika kufunga mwaka tumeamua kutembelea kwenye ofisi mpya kabisa ya dada yetu Amber Lulu ambaye amefungua ofisi yake ambayo inaitwa Paris Spa, inapatikana maeneo ya Sinza Kamanyora. Niko na dada yetu hapa, inabidi tupige naye story na kumpa hongera zake pia. Amba, vipi?
Poa vipi?
Kama kaa.
Kama dawa.
Kila siku nazidi kuwa mzuri.
Mwenzangu na coach bonge hatari.
Chibonge tena. Lakini si ndo maisha yanakuwa yenyewe.
Mwenzangu. Ndio maana kuwa boss, you know. Ukiwa boss lazima maboss waga tuna miili yetu fulani hivi, yani ya kushiba shiba hela ya kulizika lizika fulani.
Hivi idea ya kufungua ofisi yetu ya Paris Spa alikupa nani?
Nadhani ni kitu ambacho mimi nilikaa mwenyewe nikafikiria biashara ambayo itakuwa unique katika industry yetu ya mastaa sisi. Kwa nikaona sio mbaya. Nikafungua sehemu ya massage. Sababu ni watu wachache ambao hii idea au hii kazi wanayo.
Moja kati ya vitu ambavyo watu bado wanatafakari sana kwenye vichwa vyao ni kwa jinsi gani ambavyo watafunga mwaka 2019. Wamefanya nini na kitu gani cha maana ambacho kinaonekana kwenye jamii yetu?
Kama hawajafanya chochote wakatafute kadi ya NIDA.
Bwana, Amber Lulu anasema kama hamjafanya chochote tukatafute kadi ya NIDA nayo sasa Amber Lulu kadi ya NIDA tena.
Sijui NIDA sijui nini ile.
Kitambulisho.
Cha NIDA. Si ndo kadi ya NIDA ndo kitambulisho hicho.
Yaani mwaka mzima rafiki yangu ndo kitu ambacho tu tumefanya.
Sasa mtu mwaka wote unaisha mtu hajafanya chochote, afanye nini? Hata kitambulisho cha taifa hana. Sasa bora tafuta hata kitambulisho cha taifa.
Baadhi ya maraia baada ya kuona post yako Instagram kwamba umeposti kuhusiana na kufungua ofisi yako, watu wanasema kwamba Amber Lulu ataweza kweli? Pale kuna sponsor anasimamia kila kitu, yeye mwenyewe hawezi kuweza. Watu kama hao sisi tunawaambia nini?
Yaani kama bila sponsor
Maraia kibao wanasema Amber Lulu hawezi.
basi na wenyewe wakatafute masponsor afu wapewe kama nilichopewa mimi kama ni rais. Wapende sana viuno, wapate masponsor wawasaidie dada zetu.
Wafanyaje?
Wapende sana viuno. Afu wapate sponsor kama nilipata mimi. Na Mungu atakuwa amewaona kwa mwaka 2019 kuingia mwaka 2020.
Ofisi yetu imegharimu kama shilingi ngapi hivi?
Bro, hata nikikwambia hata naweza kusema sijui nikakudanganya sema bilioni na mabilioni. Nimetumia hela nyingi bro. Sababu hii sehemu kama hii nyumba nzima kwanza. Unajua nyumba nzima mwaka mzima unalipa bei gani? Ushaelewa kuna vifaa humo. Kuna vitu vingi, kuna vitanda kama ulivyoona. Unadhani sio kazi rahisi.
Hii hapo umeanza kufanya taratibu taratibu kwamba unawekeza labda kitanda kimoja, au labda cha pili.
Hii nimeichukua kwa mtu, lakini mtu kanipigia hesabu ambazo nikikuletea hapa daftari bro. Kahesabu hadi kijiko.
Umelipa kwa siku moja au ulikuwa unalipa taratibu?
Kwa siku moja. Kwani nilipo taratibu? Yaani kuna siku hizi yani kidogo kidogo, hamnaga kidogo kidogo hiyo.
Kwa hiyo ni cash by cash.
Cash by cash, andike tuandikiane, tunamaliza, tunasepa.
Kuna moja kati ya issue inaendelea katika mitandao ya kijamii hususan Instagram ni kuhusiana na Hamisa Mobetto. Nadhani hiyo issue utakuwa ushaiona Amba.
Ndio kile kile ninachorudia. Eti Hamisa sio gari sio lake, sio gari la nani. Sasa hata kama sio la kwake, hata kama kapewa, na wewe tafuta sponsor akupe. Wengine wana nuksi. Ai, si yatochi tu hajai kuongwa. Kwa ndio maana vitu vingine unaona vya ajabu. Basi wewe hata ongo hata vitsi, huna hata vitsi ya kukuonga. Hata kama kaongwa ni ya kwake, alitumia viuno vyake akakata dada watu kaonekana kapewa. Na yeye kakate viuno kapewe kama kapewa. Tatizo nyota.
Gigi amenunua gari kwa mwaka 2019. Hicho ndo kitu pengine labda pengine anajivunia na kupata ubarozi kwenye hizo Pampers. Maraia bado wanasema kwamba Amba hana gari bwana, Amba anatembea kwa miguu, bajaji zitamua, Amba si nini. Tunawaambia nini watu kama hao sisi?
Kwani bajaji sio usafiri?
Sijui sasa ndo tuwajibu.
Bajaji sio usafiri? Sina usafiri. Kinachotakiwa si nafika na kwenda. Kwani shida iko wapi? Hata pikipiki napanda. Sio kila mtu, sio kuiga kwa, unasema kuiga kunywa kwa tembo pasua miguu. Kwa hiyo mimi hadi bajaji napanda. Mimi raia, mimi mtafutaji, mimi sio slay queen. Kwa mimi chochote, mimi kwangu barida.
Labda ni kitu gani Amba ambacho umejivunia mwaka 2019?
Kufungua ofisi, Paris Spa Massage, kiboko yao.
Kingine?
Zaidi hata hizo gari unazozongelea wewe hapa. Tukaangalie.
Huku.
Kendrick, chukua mic, nenda ndani, wewe utakuwa unaongea naye.
Hichi ni chumba. Hichi ni chumba ambacho kwa mfano wakiwa couples, hata unavyokiona umeona viko vitanda viwili na pale nani ikiwa wawili. Unajua kuna wale mabibi harusi before, kama hujaolewa huja nini, unakuja tunakufanyia massage wewe na mister hapa, na mkishamaliza kuna bafu lile pale, na hapa ndo kuna zile bidhaa zetu ambazo tunatumia kufanya massage na nini.
Labda kiasi, labda kichwa gharimu vitu hivi.
Mzee, nikikwambia kiasi nikianza kupiga kimoja kimoja ni kwamba ni hela nyingi, japo kwa nimetoka kwa mtu. Na mtu anapokuachia kitu ina maana kila kitu lazima muhesabiane, yani muhesabiane na yani ndo enda sisi. Na tunapata oda, na sasa hivi tuna maharusi kama wanne nadhani wenye oda za kuja kufanya nini massage.
Maharusi wanaruhusiwa kulala kabisa, pengine wakipenda, yani wakapata huduma kwa siku nzima yani.
Of course na maana akija yeye na mwanamke wake inategemea na tunasema na package yao, sababu huwezi tu kulala siku nzima afu tukaanza kuhudumia usiku nzima. Kwa hiyo inategemeana na package yao.
Lakini kila kitu kinawezekana.
Of course, yani kulala sio kulala usingizi kabisa au kulalaje?
Sasa usingizi.
Sio sehemu ya kulala hii, unakuja kuhudumia na unaondoka. Hiyo sehemu.
Hapana, mimi sijamaanisha hivyo. Yaani kulala unapata huduma, si pesa yako unayo.
Of course sisi tunaangalia hela. Kwa hiyo ni wewe tu.
Kiamua hata siku mbili.
Ni wewe tu, kama kila baada ya dakika ngapi ndio kufanyia, kila baada ya lisaa ni wewe tu hela yako. Nadhani hichi ni cha kwanza.
Kama kama ni hospitali.
Vya massage jamani. Hebu njeni waoneshe vizuri mjanielewa. Mshaanza maneno humu ndani.
Msije mkaanza kusema bwana Amber Lulu kama mbona kama tuko odini.
Mbona kama tuko wodini? Hizi ni bidhaa za massage. Ina maana ukilala kifudifudi hapa ndo unaweka
Na huu ndio tofauti ambao wanaonesha kitanda ni cha massage. Na
jamani.
Kama nikajua kama
Yaani tofauti
Yaani
hii ndio tofauti ambayo inakuonesha kwamba hii hapa ni ya massage na sio kitanda cha hospitali.
na hii si cha hospitali jamani.
yaani hapo sasa ni nini tunafanyaje hapo?
ni kwa ajili ya hichi kitobo.
Hichi yani unapolala hivi hapa ni sehemu huwezi kunani hapa sura yako unaweka hivi ili uweze kurelax.
Ah.
Na kama ya hii ukisogeza kama mtu akishalala hivi, ina maana kama ukiangalia hapa kama mtu ana chunusi, ana nini, ni rahisi kugundua sura yake na matatizo gani, sababu wengine kuna ile scrub, kuna wengine wanakuja wameharibika uso. Kwa hiyo inakuonyesha kwa urahisi zaidi.
Inaitwaje labda?
Soma hapo bro, sijui.
Na hizi taulo anavaa anayefanywa massage au anayefanya.
Hizi hii ni kwa mtu ambaye anafanyiwa. Hii mtu hawezi nani, sisi tuna sare zetu.
Ah, ina maana ukiingia huko unatakiwa utupu kabisa. Au
Sasa utafanyaje massage bro, umevaa nguo?
nikajua labda unabaki na baadhi ya nguo.
Hapana, inategemea. Na ndio maana tumeweka kwa ajili ya couple.
Nimeisha hiyo.
Upo kapo lazima ukae uchi. Pia mdogo wangu.
Ukuta imefanyaje? Bosi huko iliungua, umeme umekatika.
Sasa kufuatana maana yake jambo.
Huku taa ni nini? Lakini hii kwa ajili ya single tu jamani.
Hukutaja. Kwa ajili hichi ni kwa ajili ya single tu pekee yake.
Single mtu mmoja tu peke yake, si unaona hata kilivyo. Yes, kuna giza lakini nadhani mmekiona.
Bei ya kule na huku tofauti.
Ni tofauti.
Hapa
Yes. Ndio maana kuna double.
kuna single.
Jamani msosi utapoa.
Tumemaliza.
Bado madam, si bado tunaendelea.
Sasa hii sehemu kama ile tunasema sauna. Kuna mashine yetu ambayo kuna mashine ambayo ukiingia ndani inakupa mvuke. Tunaweza kusema kama sauna au steamer. Unapata ule mvuke. Umeona hata chumba chenyewe kiko kina joto sana. Yes.
Madam, nyumba nzima ye.
Of course.
Umejitahidi sana.
Why not?
Kama tumejipanga tumefanyia hivi.
Jamani.
Yaani ukiingia huko jasho usingua.
Sisi bado tunahitaji kujua ameinvest shilingi ngapi.
Nadhani kuna mteja kidogo bora.
Ah, kuna mteja anahudumiwa.
Kwa una mteja ambao sasa anaendelea.
Kwa nadhani sasa hivi jamani, mimi nashukuruni sana kwa muda wenu. Sehemu kama hivi mnaweza kuona support yenu. Tungeanza kupata kidogo msosi.
Tukaleni, si tumejumuika kwa pamoja.
Ndio.
Mimi napenda sana waandishi wangu wa habari. Wa TV online mimi zote ndugu zangu.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.